Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. So kwa uwezo wangu ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka kufika hii siku ya leo. Kwa majina naitwa Ashura Hamadi Iberi, ni afisa mtendaji wa mtaa Oysterbay. Niliajiriwa mwaka 2017 kama afisa mtendaji wa mtaa. Napenda kutoa shukurani kwa watendaji wa mitaa pamoja na wakata ambao walinichagua mimi kama mtumishi hodari katika kada yangu mimi ya utendaji wa mtaa. Kuchaguliwa kwangu mimi kuwa mtumishi bora ni deni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu inabidi nifanye kazi kwa uwajibikaji, inabidi nifanye kazi kwa kujituma, lakini pia vile vile ninamwahidi mkurugenzi wa jiji la Dodoma, wananchi wangu wa mtaa wa Oysterbay pamoja na kata ya Kaindege, nitafanya kazi kwa kujituma na kwa ushirikiano mkubwa. Lakini pia vile vile sambamba na hayo yote, nipo tayari kutokumwangusha Mheshimiwa Rais na vile vyote ambavyo anatuviagiza kwa kufuata miongozo, taratibu na kanuni mbalimbali. Majukumu yangu mimi kama afisa mtendaji wa mtaa, majukumu yako mengi sana. Jukumu mojawapo ni kama vile kusimamia usafi wa mazingira. Lakini tuhakikishe mtaa unakuwa msafi. Kwa nini tunasimamia usafi wa mazingira? Lengo la kusimamia usafi wa mazingira ni kuhakikisha wananchi wanaishi katika mazingira safi, wanakuwa na wanawasiwe na vimelea vya magonjwa mbalimbali. Kwa nini tunasema wananchi wasipate vimelea mbalimbali vya magonjwa? Mtaa ukiwa msafi hawatopata kama vile magonjwa ya maambukizi kama vile kipindupindu na magonjwa mengine. Usafi wa mazingira sisi watendaji wa mitaa kisheria tunafanya kila Jumamosi. Kila Jumamosi ni ya usafi wa mazingira. Tunatakiwa tufanye kuanzia usafi kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 3 kamili. Lengo ni nini? Kuhakikisha mtaa unakuwa msafi. Jukumu langu lingine mimi kama afisa mtendaji wa mtaa ni kusimamia miradi ya maendeleo iliyopo kwenye kata pamoja na mtaa. Mwaka 2020 nilikaimishwa kata kama afisa mtendaji, kaimu afisa mtendaji kata ya Kiwanja cha Ndege. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji aliniingizia kiasi cha milioni 20 ili niweze kusimamia mradi wa zahanati ya Kiwanja cha Ndege. Zilipoingia hizo milioni 20, tuliwasiliana na kamati ya maendeleo ya kata, tulifanya vikao. Lengo lilikuwa ni kuanza, kwa sababu mtendaji aliyokuwepo alianza na msingi. Mimi kama kaimu afisa mtendaji kata Kiwanja cha Ndege, milioni 20 iliyoingiziwa, zile fedha tulianza kuseti jengo, baadaye tukapandisha kozi 10, nikafuatiwa fedha zingine tukapaua, tukaweka msingi, kuweka mbao na vitu mbalimbali. Jukumu langu jingine ni kusimamia vyanzo vya mapato vilivyopo kwenye mitaa. Kwa nini tunasimamia vyanzo vya mapato vilivyopo kwenye mitaa? Lengo ni kuhakikisha wafanyabiashara wanakata leseni za biashara. Kwa nini tunasema wafanyabiashara wakate leseni za biashara? Wakikata leseni za biashara, mkurugenzi wa jiji atapata mapato makubwa, lakini pia sisi watumishi tutapata mapato na tutapata vitu mbalimbali. Lakini pia vivyo tunapoenda kusimamia vyanzo vya mapato kwenye mitaa pamoja na kata, tunahakikisha kunakuwa hakuna ujenzi holela. Kwa nini tunasema sio kuna ujenzi holela? Pale ambapo tena kukagua mradi unaendelea, tunatakiwa tuhakikishe waliopo wanaojenga wawe na vibali vya ujenzi kupitia kwa mkurugenzi wa jiji, maafisa ardhi na wakuu wa idara waliopo halmashauri ya jiji. Lakini pia vile vile jukumu langu jingine mimi kama afisa mtendaji wa mtaa ni kuhudumia wananchi. Hili ni jukumu langu kubwa. Kila siku ninapofika asubuhi lazima niwahudumie wananchi. Kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji, wakuu wa idara na taasisi mbalimbali, tunajibu changamoto mbalimbali za wananchi. Kwa kufikia hapo, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini mbali ya yote nashukuru napata ushirikiano kutoka katika mtaa wangu wa Oysterbay, kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa serikali ya mtaa, pia vile vile kwa kushirikiana na kiongozi wangu wa kata, mtendaji wa kata Efania Rafael Nombo, ananipa ushirikiano mkubwa pamoja na watumishi wote waliopo ndani ya kata. Lakini shukrani za dhati napeleka kwa mkurugenzi wa jiji pamoja na wakuu wa idara, wananipatia ushirikiano mkubwa sana. Napokuwa na changamoto mbalimbali wananisaidia kuzitatua. Ninawashukuru sana.